Pointi moja ugenini ni kama win, maana ukiangalia Mashujaa ni timu nzuri, timu nzuri inacheza kijeshi. So nimefurahia, maana ukipata ni timu inavyocheza hivyo always inakufungua na inakupa kuwa lazima kwa hizi mechi zinakuja lazima tung'ang'ane, maanake Mashujaa timu nzuri, wana kocha mzuri, wachezaji wenyewe ukiangalia ni experience ndani. So mimi nitasema kuwa ninapongeza vijana wangu kwa hiyo pointi moja. Kilicho mbele yangu ilikuwa ni Mashujaa, unaona. So Yanga itakuja yenyewe na plani yake, maanake ukishamaliza Mashujaa hivi unangoja Yanga. Yanga pia na plani yake, same player different strategy. So strategy yangu ya leo nafikiri imework tokana tumepata clean sheet na ni kwenda tu katika uwanja wa mazoezi kuweza kwa hii siku moja kuweza kufanyia kazi maybe safu yangu ya mbele, maana ukiangalia tumepata chances zile ambapo najua ilikuwa ni kama wangekuwa kwa utimamu wao, ilikuwa ni chance ambayo za kugeuza mchezo, lakini nawapongeza kwa hiyo yote, maanake vijana wamedefend kama timu, tumekosa kufunga, tumedefend kama timu, nawapongeza kabisa.
Mimi kwanza nasifia vijana wangu. Kiukweli tulipotokea na tulipo tuko vizuri. Problem ambayo bado inatusumbua ni kuscore. Tukifanya mazoezi wanafunga vizuri. Tumetoka Tabora kucheza mechi za kirafiki tatu, wamescore goli tatu tatu mechi zote, tena kwa vizuri na mipango. Lakini nashangaa tukifika kwenye hizi mechi za Premier, sijui kuna kitu gani kinawapata. Wanakuwa na wasiwasi mwingi, utulivu unakuwa hamna. Labda umeweza kuona goli la Dani. Sidhani kama unaweza ukamlaumu mtu yoyote kutokana na nafasi aliyopoteza. Kwa hiyo sometimes tuwape maua yao kwa kizuri wanachokifanya, lakini bado tuendelee kutowalaumu, tuendelee kuwafundisha na kuweza kuwaelekeza kitu gani cha kufanya, na hasa utulivu katika nafasi ambazo tunazipata. Tungekuwa timu mbovu maana tungefungwa, na wale kama Pamba wana ubora mkubwa kuliko sisi wangetufunga, lakini mazali tuko sare, maana yake wao inawezekana kuna nafasi wamekosa na sisi kuna nafasi tumekosa. Kwa kila mtu kuna kila sababu ambayo imemtokea kwa kutopata hizo nafasi, lakini cha msingi ni kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanya kazi ambacho kinatusibu ili tuweze kupata matokeo.
Kwa jina naitwa Nzuruni Kibera, ni mshabiki wa Mashujaa, lakini ni matokeo, lakini matokeo ya kuridhisha kwa sababu tumepata nafasi za wazi, nafasi tatu za wazi kabisa tumeshindwa kuzitumia, na haya ni mambo tu mwalimu ataona kuna mabadiliko, lakini inauma, inauma sana, jambo hili linauma. Tumwombe Mwenyezi Mungu, inshallah timu yetu itakuwa vizuri kwa uwezo wake.
Stara Ahmed Baribari, mwana soka mstaafu katika soka la Tanzania. Sasa ni mechi ni nzuri, Mashujaa wamecheza vizuri, Pamba wamecheza vizuri, ila hakutokea mtu wa kuamua matokeo. Lianga akapata nafasi moja kapeleka nje, na huyu Ngushi naye kapata nafasi moja, naye hakujiamini kama striker, hakujiamini, kapiga mpira kwa haraka, kakosa nafasi. Kwanza mimi ni mshauri sana Jamhuri asibezi sana kwenye majina, angalie performance za wachezaji. Kuna wachezaji wanamwangusha Jamhuri, hawachezi kitimu, wanacheza wao binafsi, yani mchezaji anakuwa mwenyewe, yani anacheza kutafuta nafasi, kutafuta namna gani aishi mjini. Lakini kuna na wachezaji wazuri, timu ina wachezaji wazuri, wana majina makubwa, lakini hawajui namna gani waisaidie Mashujaa. Toka Jamhuri amekuja, timu imebadilika sana, imebadilika sana. Timu inacheza mpira, inacheza pasi, inashambulia, ina defense vizuri. Kiwastani Jamhuri kabadilisha kwa kiasi kikubwa. Kwa matokeo lazima uyapokee kama ilivyotokea. Mechi na matokeo matatu, kuna kudraw, kuna kufungwa na kushinda. Kwa hiyo ukipata draw unashukuru, japokuwa si vyema kupata draw nyumbani, lakini ndio imeshatokezea, inabidi ushukuru hivyo.
Kwa majina naitwa Shabel Daniel almaarufu Mwisho wa Reli. Washambuliaji wa timu zote mbili kutokuwa clinical kwa nafasi ambazo walizipata, na anazungumzia Pamba, mshambuliaji wao Matthews Teges alipata nafasi clear kama tatu. Kipindi cha kwanza tu alipata big chance mbili, yeye 1v1 na golikipa wa Mashujaa akashindwa kuweka mpira kambani. Lakini kwa upande pia Mashujaa walipata nafasi, Ngushi alipata nafasi, lakini pia huyu mshambuliaji Daniel Yanga kipindi cha kwanza dakika ya mwisho ile alishindwa kuscore free header yeye na golikipa akakosa, akapiga mpira nje. Kwa hiyo timu zote kukosa kuwa clinical, kutumia nafasi ambayo walizipata ndio imepelekea mchezo wa leo kumalizika kwa sare bila kufunga.